Bia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ e mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Ngetũũra muoyo ona kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga. Gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ e mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ.
Nataka kumwambia hakuna mwingine kama yeye, anatupenda, anatujali. Mungu wetu, baba yetu, hatuna baba kama yeye. Yeye ni mwema. Jioni ya leo fungue kinywa chako, mwambie kuna mwingine. You are God from beginning to the end, and your room for argument.
You are God all by yourself.
You are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
Oh, you are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
Oh, you are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
Mwambie jioni ya leo hakuna mwingine kama wewe. He's our God. From beginning to the end. There is no place for argument. He's our Father. He loves us so much. There is no other God like him. He's a worthy God. He's a mighty God. He's a precious God. Worship him.
You are God yourself, my You are God all by yourself, my There is no
Glorify him. He's worthy today. He's our Lord. Worship him this evening.
Oh Lord.
No one like him.
I worship you, Jesus. I worship you, my God. You are God, Jesus. You never change. You are God, my Father. You never change, oh Lord. You never change, my Redeemer.
Worship the Lord.
You are God all by yourself.
For his good and his mercy
I worship you, Lord. I worship you, my Father.
He's good, our God. And his mercy
I worship you, Jesus.
Yeye ni wa
I worship you, Lord.
Fadhili zake ni za milele. Upendo wake ni wa milele. Neema yake ni ya milele. Oh, mama, mama, mama.
I worship you, Jesus.
Mama, mama, mama.
You are wonderful, Lord God. You are excellent and mighty.
Mama, mama, mama.
This evening I
Oh, shindalalala.
You have never changed, oh God.
We worship you.
You are our Father.
We glorify you.
I worship you, Jesus.
From beginning to the end.
Oh Lord, You are wonderful.
There is none like you. You are worthy, Lord.
You are marvelous, oh God.
From beginning to the end.
You are excellent, Jesus.
You are worthy. You are glorious.
Kana we Bwana Jesu
Remele
hatuna mwingine kama wewe.
Lobolobo.
Hatuna mwingine kama wewe, Yesu.
You are worthy.
Zemeshindalalala.
Thank you, Jesus.
Oh, we give you glory, Lord, as we honor you.
We give you
glory, Lord, as we honor you.
You are worthy to
Lord, twakupa utukufu
Yesu na heshima, twakupa utukufu Yesu na heshima, unastahili Yesu, wastahili Bwana, unastahili Jehova, wastahili Bwana,
unastahili
Yesu, wastahili Bwana, unastahili, wastahili Bwana.
Hivyo ndivyo tunasema adhuhuri njema Baba yetu, ya kuwa wewe unastahili sana.
Yes. Oh, yes.
Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu.
Yes.
Umetulinda na umetuhifadhi.
Yes, Lord.
Umetutoa mbali Baba yangu.
Yes, Jesus.
Na kila hatua ni neema yako. Every step is because Jesus you are Lord.
Oh, yes.
Every step is because you have been together with us.
Yes, Jesus.
We have no other God like you.
Oh, yes.
That's why we glorify you.
We worship Yes, Lord.
And that's why we honor you, our Father. Tonight we welcome you, our Lord. May you come and be together with us.
Yes, Jesus.
As we go into thy presence, my Lord, we welcome the Holy Spirit. Teach us tonight. In Jesus' name we pray and believe.
Yes, Lord. Amen.
Amen. God bless you. As we are seated, we love the Lord so much. Kwa mahali ambapo ametutoa, hatuna mwingine ambaye anatupenda kama yeye vile anatupenda. For he loves us. Akatupatia mwana wake wa pekee. So greater love, the Bible ilituambia Sunday, John 15:13, greater love has more man like this. Yaani hakuna mtu ametuonyesha upendo mkuu kuliko huo ambapo amejitolea kwa ajili yetu. Hallelujah. So na sisi tukasema tupatiane maisha yetu, kwa maana ametupatia maisha yake. We need to give back our lives. Hallelujah. Ikiwa mtu ametupatia maisha, hatuwezi mpatia kitu kingine. It is life for life. Hallelujah. So we give our lives to Jesus because he has given up his life. Hallelujah. Tumpatie maisha yetu kwa maana na yeye ametupatia maisha yake. So nimeokoka ya this evening. Na Yesu ni Bwana katika maisha yetu. Amenilinda na amenihifadhi. Naendelea. Hallelujah. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandie, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. So he is faithful, atatupandisha na atatupeleka. Leo nataka tunazidi kujifunza kuhusu the anointing ama Roho Mtakatifu. And today tunaangalia how you persist until the anointing is put to use. Vile unazidi kung'ang'ana mpaka Roho Mtakatifu atumike ndani yako. Hallelujah. Amen. Persistence, kung'ang'ana. Na ndipo tunamwambia Bwana, unipandishe kwa imani nisimame. Matthew 25. Nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Hii safari ni ya milima.
Hii safari ni ya mabonde na lazima we persist. Hallelujah. We need to persist. Tunastahili kung'ang'ana na kung'ang'ania na kukatalia pale. Amen. Until the anointing is put to use in our lives. Matthew 25 verse 1. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins who took their lamp and went forth to meet the bridegroom. And five of them were wise, and five were foolish. They that were wise took their lamp and took no oil with them. But the wise took oil in their vessel with their lamp. Hallelujah. Ufalme wa mbinguni unalinganishwa na wanawali 10 ambao walichukua taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Amen. Jesus is coming. Na ndiposa akapatiana huu mfano, akasema kuhusu ufalme wake. Akasema the kingdom is like 10 virgins. Hallelujah. Wanawali, bi harusi, tunajua bi harusi is like 10 brides ambao walichukua mafuta yao, walichukua mataa yao, wakaenda kumlaki bi harusi. Verse 2 inasema nini? The Bible says, and five of them were wise and five were foolish. Hata kama wote walikuwa na mataa na hata kama wote walikuwa wa harusi, tofauti ni kuwa kulikuwa wale werevu na kulikuwa wale wajinga. Bwana asifiwe. But all of them are bright. Wote wameokolewa. Hallelujah. Wote wanasema Bwana asifiwe. Kuna mtu nilikuwa naongea naye asubuhi, nikampigia simu nikamwambia naitwa so and so na mimi ni mchungaji. Wakati nilimwambia mimi ni pastor, akaniuliza wewe ni pastor wa kweli? Sasa nikashindwa, hata kama mimi sio wa kweli naweza mwambia. The first question was, are you true pastor? Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi sijui kama ni wa kweli, kwa sababu ni watu wanaweza sema kama si wa kweli. Tukikutana utajua kama mimi ni wa kweli ama mimi sio wa kweli. Bwana asifiwe. Are you a true bride? Are you wise or are you foolish? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. How do you persist? Unaweza kaa aje mpaka utumike? Bwana asifiwe. Hii hadithi inatufunza nini? Ya kuwa kuna harusi inakuja ambayo ni ya mwanakondoo, na sisi wote tumealikwa, na ni lazima tuwe na mataa yetu. Haleluya. Na kuwa na taa sio kusema wewe ni mwerevu. Amen. Five were wise, watano walikuwa werevu na watano walikuwa wajinga. Kwa nini? Verse 3 inasema nini? Kwa nini ujinga na werevu tofauti ni nini? Bwana asifiwe. The Bible says, they that were foolish took their lamp and took no oil with them. Wale ambao ni wajinga, haleluya, walibeba mataa lakini hawakubeba mafuta. So number one, nini unastahili kujua ikiwa unataka kugojea mpaka Roho Mtakatifu akutumie? Nini unastahili kujua? Number one, we should be pure. Haleluya. Kitu ya kwanza, Biblia inasema wote walikuwa wanawali. All of them were virgins. Walikuwa wanawali, kitu ambayo haiwezi onekana kwa urahisi. Usafi ule Mungu anataka ni usafi wetu sisi tumeokolewa. Haleluya. Ikiwa unataka utumike na Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza kujua, you must be pure. Haleluya. Lazima uwe mwanawali, uwe umejitenga na mambo kadhaa ya dunia, usiwe umechanganyika na dunia, usiwe umeingiliana na dhambi. Haleluya. Biblia inasema hata kama walikuwa wapumbavu, walikuwa wanawali. Jesus is looking for virgins. Jesus is looking for pure people. May Lord help us to be pure in the mighty name of Jesus Christ. Step ya kwanza ni kuwa kila mtu ambaye anataka kutumika na Mungu lazima awe mwanawali, lazima awe msafi. Bwana asifiwe.
You must be pure. You must be okay. You must be righteous. Sio ukionekana na watu, bali Mungu akikuona. Bwana asifiwe. Step ya kwanza, ikiwa unataka kumgojea mpaka siku ile atarudi, lazima uwe mwanawali na uwe umejitenga na uwe umejisafisha na uwe umekataa mambo ya dunia ambayo inatunajisi na ambayo inatuweka uchafu. Biblia inasema Matthew 25:1 that they were virgins. Hallelujah. Na sisi tumeitwa katika Ukristo tusijidanganye na dunia. Tumeitwa katika wanawali, tumeitwa katika usafi. The Bible says, blessed are pure in heart, for they will see God. May you be pure so that you can see God in the mighty name of Jesus Christ. Kutoka leo, hakikisha moyo wako ni msafi ili ukaweze kuona Mungu. Heri ni wenye moyo msafi, kwa maana watamuona Mungu. Hallelujah. Purity is the key. Usafi ndio wa kwanza. Na tumekusaidia, tumekupatia jina ambayo iko na pure gospel. Kwa sababu kuwa msafi sio shida. Wewe hata umeitwa kanisa ambayo ni pure. May God help us to be pure in the mighty name of Jesus Christ. May God help us to be righteous. Mungu atusaidie kuwa hatuna dhambi yoyote katika maisha yetu, kwa maana hiyo ndio step 1 ikiwa unataka kugojea mpaka utumike. Persistence. Number 2, the Bible says that watano walikuwa werevu, watano walikuwa wajinga. The next step is the step of wisdom. Hekima inahitajika. Bwana asifiwe. Na hii ni hekima gani? Practical wisdom. Hekima ambayo ni sensible. Hekima ambayo inaweza tumika. Amen. Watu wameitwa, watu wameokoka. The Bible says, but the wise took oil in their vessels with their lamp. Bwana asifiwe. Kuwa mwenye hekima ni kujua kubeba mafuta, kwa sababu muhikania anaweza kaa. In Jesus' mighty name. Hallelujah. The Bible says wale watano walikuwa practical. Wale watano walikuwa na wisdom. Wale watano walikuwa na hekima ambayo sio ya kawaida. May God give you wisdom in the mighty name of Jesus Christ. Ukionekana usiitwe mjinga, ukionekana usiwe mjinga. Wakakuwa wenye hekima kwa maana walijua kunaweza kutakikana mafuta. Hallelujah. Mungu na akupatie hekima ambayo itakusaidia siku ile shida itakuja. Pokea hiyo hekima katika jina la Yesu. Receive the wisdom. Hallelujah. Hii hekima yao iliwasaidia hata kama walikuwa wanaulizwa na wale wengine, na nyinyi mwendire gukua iboyo, na nyinyi mnapenda kubeba vibuyu kila mahali mkienda mnabeba vibuyu, ni za nini? Nani amemwambia atakaa? Si atakuja saa zile anakujaga. Lakini wakasema afadhali tuchoke na tubebe mafuta. May God help you. Hallelujah. Usichoke kubeba wokovu, na usichoke kubeba mafuta, na usichoke kubeba Roho Mtakatifu. Wakasema sisi ni wenye hekima. Bwana asifiwe. So wisdom, hekima ile ambayo inakusaidia katika shida, hii ndio ambayo ni step 2. Walikuwa werevu. May God give you wisdom from today in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa kuna mahali kulikuwa kunaonekana ujinga katika maisha yako, hallelujah, by the power of the Holy Spirit, receive the wisdom from God in the mighty name of Jesus Christ. Wisdom ambayo ni practical, ile hekima ambayo inaonekana na ile hekima ambayo inajulikana. May God give us wisdom in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Verse number 12. Step number 3. Enda kwa verse number 12. Inasema nini? Verse number 12. But he answered and said, verily I say unto you, I know you not. Walipoenda kununua mafuta na wakarudi, wakakuta wamefungiwa, akawaambia mimi siwajui. Bwana asifiwe. So the third step is ni ile you should know the Lord yourself. Bwana asifiwe. Unastahili kumjua Mungu.
Wewe mwenyewe. You should know the Lord yourself. Na ndiposa tunaitana maombi. Watu wakatafute uso wa Mungu, wakakuwe na uhusiano na Mungu. Haleluya. Hao wajinga waliporudi waliambiwa, I don't know you. Ikiwa tunataka kusaidika, lazima tumjue Mungu personally. Bwana asifiwe. Na turudishe ule ushuhuda ule tulikuwa tunatoa kitambo. Jesus is my personal savior. Bwana asifiwe. Huo ushuhuda sio ujinga. Yesu ni mwokozi wa nafsi yangu. I know him personally. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mimi na hakuna mahali nimeenda, wale watu wananijua personally hapa ndio wanafaidika. Haleluya. Personally, lazima tujuane na Mungu. The question is, ikiwa unataka kustahimili na kukaa na kushida na kutumika na kufika saa zile, lazima umjue wewe mwenyewe. Do you know him? Hallelujah. Wewe unamjua, isipokuwa vile pastor anasema na vile anahubiri. Do you know Jesus personally? Hallelujah. Step ile iliwasaidia ni kwa sababu waliweza kushida, kwa sababu wao walimjua. May you know God in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Step number 4. Verse number 4. The wise, however, took in their jar along with them. Took oil in jar along with their lamps. Hallelujah. Step number 4. Ikiwa unataka Mungu akutumie na unataka kukaa mpaka Mungu akuje, inanena kuhusu ile mambo umeomba muda mrefu na unaona kama haiendelei, unawezaje shikilia mpaka wakati huo? These are the steps. Bwana asifiwe. Ya kwanza tumesema uwe pure. Ya pili tumesema uwe na wisdom. Ya tatu tukasema, ya pili ni hekima. Ya tatu tukasema ujue Mungu. Na ya nne, it is going the extra mile. Bwana asifiwe. Ufanye mambo kupita kawaida. Normal Christian will never enjoy God. Wakristo wa kawaida hawatamuenjoy Mungu. Wataishi wakiwa na shida, kwa sababu hawa walibeba mafuta na kibuyu kingine. Wacha kusema umejaza ile taa yako. Bwana asifiwe. Watu wametosheka na kujaza taa zao mafuta. Wakikuja Sunday inatosha. Bwana asifiwe. Na hawajui anakuja lini, lakini wale werevu, they go extra mile. May God bless you for coming for extra mile today in the mighty name of Jesus Christ. Na kuna tofauti ya wale watu ambao wanaenda extra mile na wale watu ambao wanafikisha mahali ambapo waliambiwa. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi patiwa kazi ya kupimiwa. Kuna watu ukisema wafikishe hapo kulima, hata ikifika tu saa 7, 12:59, ni kama kuna kitu inakuwaga na hapa inawaamsha. Wanasimama wanasema it is exactly one. Upende usipende, hata one step siwezi pitisha, weka pesa hapa. Yeye hatachelewa kuja saa 2. Saa 1:55 ako kwako kwa kazi amesimama. Na anaanza. Ikifika saa 4 ya chai amesimama kwa chai. 10:15 amerudi. Lakini ikifika saa 7 hata iwe ni nini, hawezi enda extra mile. In the kingdom of God tumeitwa twende extra mile. Na extra mile ni kubeba oil. Bwana asifiwe. Wacha kutosheka na anointing ya Sunday. You can be anointed on Wednesday in the mighty name of Jesus Christ. You can be anointed on Friday. You can be anointed on Thursday. Labda atakujibu Sunday. Saa zingine atakujibu Thursday. Saa zingine atakujibu Wednesday. Saa zingine atakujibu Friday tukiomba.
Haleluya. Hatujui atakujibu lini. Ni vizuri uombe Sunday, ukuje Wednesday uombewe, ukuje Thursday kwa ibada, ukuje Friday kwa maombi. We don't know. Ni mafuta tunajaribu kubeba. May God bless you kwa kubeba mafuta in extra vessel. Hallelujah. Siri ni kuwa na vessel ambayo iko na mafuta extra. Wale ambao wanaenda extra mile, naye Mungu anaenda extra mile kwako. Mungu aende extra mile na akufanyie zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tukizidi kwa Mungu, naye Mungu anatuzidizia. Tukimfanyia extra hour, naye atatufanyia. Na overtime ya Mungu ni mzuri, haikujagi peke yake na baraka moja, inakujaga na baraka mingi, na sio lazima ungojee mpaka mwisho wa mwezi. Wale wanafanya kazi wanagojea overtime ikuje mwisho wa mwezi. Ya Mungu inaweza kuwa kesho asubuhi, in the mighty name of Jesus Christ. Inaweza kuwa the next coming Monday. When you work for God, you cannot tell when he pay you, lakini anatulipanga extra. From today, may you go an extra mile in the mighty name of Jesus Christ. Hawa wakasema sisi tutabeba mafuta na kibuyu ingine, hata kama taa imejaa, sisi hatujatosheka na taa, tutabeba mafuta. So the step is having the extra mile in the mighty name of Jesus Christ. Number 5, tukimalizia, verse 5. What that the Bible says. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. Hallelujah. Wakati mwenye harusi, bi harusi alikaa, wote wakafanya nini? Wakasinzia na wakalala. Bwana asifiwe. Step number 5 ni ile step of tarrying. Ile step ya kugojea bila kuchoka. Watu wamechoka katika ndoa. Watu wamechoka katika biashara. Watu wamechoka kwa kazi. Hata kwa kanisa kuna watu wamechoka. But may God help you to wait. Hallelujah. Biblia inasema alipokaa bila kukuja na alipokawia wote wakalala. Kulala sio shida. Bwana asifiwe. Wote werevu na wasio werevu walilala. Lakini tunasomeshwa nini hapa? Tunaambiwa ni lazima tujue kugojea. You should not wait for your season in Jesus' mighty name. Mungu hata tuwabariki sisi wote wakati mmoja. Kuna wale amechagua 2020. Bwana asifiwe. Kuna wengine ni wa 2021, wengine ni wa 2023. Biblia inakuuliza utalala na utasahau ama utagojea? Kwa sababu siri iko wapi? Ukitaka kuona ufalme wa mbinguni na ukitaka kutumika, you must wait for your season. Hallelujah. Hallelujah. Walipolala, hapo ndipo shida iko. Usingizi umekuja na mafuta inaendelea kuwaka. Mwathani agocwo. Usingizi umekuja, amekawia, lakini taa zinazidi kufanya nini? Kuwaka. Na hakuna kuzima yako. Kila mtu aakishe yake. Sio kama siku hizi mnasemanga si tuko 10, si tuzime hizi 9 tuone na moja. Wakati huo kila mtu na taa yake. Bwana asifiwe. Sasa anapoendelea kukaa ndio taa zingine. Sijui kama mlikuwa na hiyo taa ingine ambayo tulikuwa nayo kwetu, hata sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Ilikuwa imetengenezwa na mkebe na tulikuwa tunaweka blanketi. Hapo ndio tulikuwa, ilikuwa the week lotabe ilikuwa, hata sijui inaitwa aje. Hallelujah. Inaitwa kanyitera. Hallelujah. Na ilikuwa mzuri kwa sababu ikiwekwa mafuta ya shilingi 2 ni mwezi mzima. Hallelujah. Na ilipokuwa inaleta shida, ikikataa kuwaka, tulikuwa tunainamisha. Tukainamia. Na tulikuwa tunaenda kuomba. Unasema weka. Tuihugirie. Tuone tukiria ngima. Mwathani agocwo muno. Wakati bibi harusi anachelewa ndio tunajua kara za watu. Wengine ni wazuri sana, kumbe pembe zao sio za ukweli.
Ni ule warufuku alienda meeting ya wale wenye nini? Pembe. Na ilipokaa sana, kwa sababu zake zilikuwa za matope, ikaanza kukauka na ikaanza kuanguka. So anaambia wengine, mũcemanio nĩ ũikarire mũno, cia marirũ nĩ igwĩka atĩa? Rĩrĩa mũhikania aikara, cia marirũ nĩ irirũkaga. We know your color when he tarry. Bwana asifiwe. Ukimaliza mwaka mmoja bila kununua kiatu, we can know your color. Sadebiri hakuna kukuja hapa. Na hata ukiiba, unaiba ukiwa umekasirika. Ni kama mimi ni fundi wa viatu. Mimi unanikasirishia nini? Haleluya. Unaweza maliza miaka 2 bila kununua nguo. Even if he tarry, he is still our Lord Jesus. Hallelujah. Hata akikaa bila kukupatia hiyo plot, ngojea pale na usiuze mafuta. Unajua watu wengine wanaona amekaa, wanasema wacha niuze mafuta, kabla hajafika nitakuwa nimetafuta ingine. Unauza utakatifu, don't sell it. Hallelujah. Na ushuga mnalala na nani? Kwa sababu wengine mkilala, unajua kuna style mingi sana za kulala. Mingi. Sitaki kusema yako ni gani. Lakini usiwe yule mtu ambaye analalaga kama ni gumi anapigana kwa kitanda. Hallelujah. Even in Saba, niko na hii. The point is, hata wakati wamelala unaweza kupigwa gumi na mtu. Uchunge wakati tumelala. Na mwingine anaweza ota vibaya akunyonge. Anasikia kama ni mapepo. May God help us in Jesus' mighty name. Hata akikaa tutamngojea. Ngojea your season in the mighty name of Jesus Christ. I know you will shine in your season. Tarry, ngojea. Hallelujah. Mimi ninagojea my season ile Mungu atanitumia mpaka mahali anataka. Bwana asifiwe. Mngojee kwa maombi, mngojee kwa sifa, mngojee kwa kumngojea. You can tarry ili huduma yako ionekane, and you can also tarry ukigojea jawabu kutoka kwake. Bwana asifiwe. Number 6, verse number 9. So mtu akitaka kutumika na kujazwa na Roho Mtakatifu lazima agojee. Akisema atakujaza 2025, that is you. Wait bila kuchange katika jina la Yesu Kristo. But the wise answered saying, not so, lest there be not enough for us and you, but go you rather to them that sell and buy for yourself. Wakati bibi harusi alikuja, kila mtu ikasemekana amke, tumuone ako namna gani. Wengine wakienda kuangalia taa zao zilikuwa zimezima wakiwa wamelala. Wakati tunapokosa kuomba, taa zinazimika. Bwana asifiwe. Kulala kunaonyesha ni kulala kwa kutoomba. Wakaamka wakawaambia, tugawieni. Lakini kuna kitu waliwaambia, and this is the point number 7. Wakawaambia hatuwezi wapatia. Nikuambie siku ya leo, ukitaka kutumika na Mungu, and if you want to persist, do not share in the sin of other people. Usiwe na nafasi na usishirikiane na dhambi za watu wengine. Bwana asifiwe. Don't share in the sin of other people. Ni mafuta yao iliisha, sasa wanataka tugawane ili sisi wote tukae kwenye giza. Mimi nitakataa na yangu. Bwana asifiwe. Utakatifu wangu nikatakataa naye, na sitaweza kugawana na mtu. Kuna mahali sitakubali watu waniingize. Kwena handu itekũingĩrio nĩ andũ. Bwana asifiwe. Kwa maana ikiwa taa yangu iko sawa na mafuta yangu niko naye, wewe ni wewe ulilala, haukubeba. Tukijifunga ulikuwa unasema ni ujinga. Tukikuja Friday huku unaona kama ni kitu. Sasa kumekaa, kengele imepigwa, umejaribu kuhakisha taa yako, umekuta haina kitu. What are you telling me? I don't sell paraffin. Bwana asifiwe. Siku ya leo wakawaambia haiwezi tutosha, kwa sababu watu wengine wanataka kutuingiza kwenye dhambi. Haleluya. Wakikusimamisha kwa njia, wanakuuliza umesikia Ya wiki hii ni dhambi wanataka kukuingiza. Don't share in their sin in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Akawaambia, endeni mkanunue. Watu wengine wanataka kunyonya wokovu wako ili uwe kwenye giza kama wao. Usiruhusu mafuta yako iguzwe na mtu, kwa maana ni dhambi yake na ni shida yake. Bwana asifiwe. Na sio kusema mimi sio mzuri. I'm kind, I'm loving, hallelujah, and I'm merciful. Niko na huruma na ninawapenda, lakini mafuta sitakugawia kwa sababu ulikuwa na nafasi. Wakaambiwa, endeni mkajitafutie. Hii mafuta haigawanwi, hii haiwezi saidia mtu, wokovu wako hauwezi okoa mtu. Wacha kujichanganya na wao. Ikiwa mtu ako chini na ameingia katika oko mtu ni agũire dramu-inĩ ya mũng'ari, ikiwa mtu ameingia pipa ambayo imejaa, container ambayo imejaa chang'aa, mimi sitaingia ndani, mimi nitakuvuta nikiwa nje. Na sana sana ni nini nitakurushia mkanda nikuvurute, kwa sababu nikiingia nikijaribu kukuchukua igwe to ndĩrakĩnyua nanie. Haleluya. Na ile harufu yake, sisi wote tutakuwa walevi. Sasa wakikuja watajua ni nani alikuwa mlevi. Haleluya. Don't share. Biblia inasema tuwasaidie, tukichunga sana nguo zetu zisipate uchafu. Bwana asifiwe. Snatch them. Bible inasema snatch them, but be very careful that you don't get any spot in your clothes. Hallelujah. So don't share in the sin of other people. Ikiwa hawaombi, hiyo ni dhambi yao. Hallelujah. Amen. Mtu asikukute Wednesday na maombi ilikuwa ya Friday, atataka ujifunge leo, tufunge this week kwa sababu anaenda interview Monday. Angekuja watu wote. I will not share in your sin. Ukose mahali moto iko, sasa unataka nikuje niombe pamoja na wewe. I will not share. Enda ununue yako. Mwathani agocwo. Usikubali kuigizwa kwa dhambi ya watu wengine. Wakawaambia haiwezi tutosha, hatujui itakaa mpaka lini. Kwa hivyo we will never give you. This may not be enough for us and for you. Bwana asifiwe. Sasa watu wengine hapa wamefurahi ati nimewapatia jawabu ya kuambia watu kila kitu. Ti haitoshi mimi na haitoshi wewe, ndio Bible inasema. No. Mimi sisemi hivyo. Kila kitu tunawaambia Matthew 25 verse 9. Sasa ni memory verse. It says, not so, lest there be not enough for us and you. That should be read. Not so. Matthew 25 verse 9. Hatuwezi saidia wewe ili isikose kutosha sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha waamke waende wakanunue kabla bibi harusi hajakuja. Lakini kanisa tumeingizwa katika dhambi za wenyewe. Wanasiasa wametuingiza katika dhambi zao. But let it not be so in Jesus' mighty name. Hallelujah. Wanabiashara wameingia na wametuingiza katika dhambi zao. Hata familia zetu watu wanatuvuta na wanatuingiza katika dhambi zao. Hallelujah. Tusikubali to share in the sin of other people in Jesus' mighty name. Kama unataka kutumika, usikubali. Dhambi zao ni dhambi zao na shida zao ni shida zao. Wasaidie kuzitatua, wakimaliza wakuje wakiwa wasafi. Mimi nawaambia, oga, vaa vizuri, ukiwa msafi kuja tuendelee na safari ya mbinguni. Lakini mimi sitakuosha, sitakuvalisha. Haleluya. Rest wakati ninakuvalisha na wakati ninakuosha, tukutwe na mtu aseme tumekuwa my girlfriend. Si umeelewa? Si ni huruma nilikuwa naye, nilikuwa na kuosha nikikuvalisha, na mtu mwingine apite pale. I will not share in your sin. Go and buy for yourself. Hallelujah. Siku ya leo Mungu akupatie hekima usiweze kuigizwa kwa dhambi za watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Last three.
Verse number 6. And at the midnight there was a cry, "Behold, the bridegroom come. Go ye out and meet him." Then all those virgins arose, trimmed their lamp. 6 ni kuwa tayari kila wakati. Being ever ready. Ever ready. Being ready every time. Kuwa tayari kila wakati. Bi harusi alichagua kuja saa 6. Sijui kwa nini alichagua saa 6. Na kawaida, na sio saa 6 ya mchana. Alichagua kuja saa 6 ya usiku. Haleluya. Nani angedhani harusi itakuwa saa 6 usiku? Hii inatufunza nini? We don't know the day. We don't know the time. Haleluya. Harusi kwa kawaida, kadi zinaandikwa, harusi itakuwa pale saa 4 asubuhi. Na sisi wachungaji tunawaambia bibi harusi na bwana harusi, mjue mkichelewa mna deposit 5,000. Mkichelewa mimi sina shida. Mkichelewa tu ninawapatia 1 hour. Mkipitiza saa 5, 5,000 ni zangu. So hata mimi nafurahi wakichelewa, kwa sababu si 5,000 ni zangu. Na sana sana wote wanachelewagwa. So hiyo ni njia mzuri, is a wisdom ya kulipisha bila kuulizwa na mtu. Wote wanachelewa. Hata unaweza wapigia simu uwaambie ngojeni kidogo, na hapa mtu ajui huku, mngojee mpaka machelewe. Amen. We don't know the time. It may be midnight. Will you be ready? Bwana asifiwe. Akaanza kuitana saa 6 usiku, na wote wakaambiwa endeni mkamlaki. Hatujui atatuita saa ngapi. Kila mtu saa zake ni tofauti. Kila mtu ataitwa wakati tofauti. Huyu alichagua wa harusi yake iwe saa 6 usiku. This is our God. Inaonyesha Mungu wetu anaweza chagua kufanya mambo yake anytime. Will you be ready? Hallelujah. Akikukujia 2020, will you be ready? Akikuja after 10 years, will you be ready? The Bible says, naye akakuja saa 9, saa 6 usiku. It is God who choose the time to come. Bwana asifiwe. But the Bible says, the wise, verse number 7, the wise hawakuwa na shida, mataa yao ilikuwa hata kama imezimika. Then all those virgins arose and trimmed their lamp. Wote wakaamka ili waone. Trimming ni ile taa yetu tulikuwa tunaigonga gonga ili iweze kuona vizuri, kwa maana after burning for a long time ilikuwa inaenda dim, so tulikuwa tunaipiga piga ili ione vizuri. The Bible says wakaitwa, wakaambiwa sasa tokeni, ni saa 6 usiku. The Bible is telling us we should be ever ready in Jesus' mighty name. May you be ready for your Jesus. The time will come. Na kuombea katika jina la Yesu ukakuwe tayari kumlaki na kumpokea siku ile ambayo atakuja in the mighty name of Jesus Christ. The Bible says in the book of Matthew, furaha ni yule ambaye atakutwa akifanya vile aliambiwa. Kama atakuja saa 6 ama atakuja saa 9, yule mtumishi atamkuta akifanya vile aliambiwa. May you be that blessed servant who will be found doing what the master told you to do. Whether he come, ili akikuja akute uko sawa. Biblia inasema atakaa chini na atamwambia kaa kwa meza ili nikaweze kukuserve in the mighty name of Jesus Christ. Let us be ready. Yule ambaye anataka kutumika na Mungu na yule ambaye anataka kujazwa Roho Mtakatifu lazima awe tayari kila wakati. Even if it's on Monday, he may need you on Monday. May you be ready in the mighty name of Jesus Christ. He may need you on Wednesday. May you be ready in the mighty name of Jesus Christ. Whether he need you to work for him, akikuhitaji umfanyie kazi anytime. Let us be always ready.
In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Kwa hivyo hiyo step ni ya kuwa kila wakati tuwe tunajitayarisha kukutana na biharusi ambaye anakuja wakati ambao hatujui. Bwana asifiwe. So the question is, umekaa na umegojea. May you uendelee kugojea, kwa maana waliitwa na wakaambiwa it is a time. Verse number 13 inasema nini? Verse 13 as we finish. Verse number 13. Ever readiness. Watch therefore, for you know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. Hiyo ndio maneno ya mwisho. Hiyo story yote Yesu akaimalizia na kuambiwa, watch therefore, kuweni tayari, kwa maana hamjui saa ama siku ile mfalme wetu ama mwana wa Adamu atakuja. In the mighty name of Jesus Christ. May God help you to watch and pray in the mighty name of Jesus Christ. Watch therefore. Watch. Amen. Be ready every time. Kuwa tayari kila wakati, kwa maana haujui saa na haujui wakati. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Kuna hasara as we pray kwa wale watu ambao wamenunua nguo za harusi. Walikuwa wamenunua nguo, walikuwa wamealika watu na wamewaambia harusi inakuja. Bwana asifiwe. Na walikuwa wamejitayarisha kila safari na walikuwa wameenda hasara, lakini kitu kidogo kikawazuia kuingia. Na hii ni nini? Hawakuwa na hekima ya kubeba mafuta ambayo ni extra. May God give you wisdom ambayo ya kufanya, ambayo ya kusema na kutenda mambo ambayo ni extra. Bwana asifiwe. Tofauti ya hao watu wote haikuwa kwenye kujitayarisha, haikuwa kwenye kwenda harusi. Wote walikuwa wamealikwa, lakini tofauti ambayo walikuwa naye, wale ambao walisemekana ni werevu na wale ambao walisemekana ni wajinga, ni kwa sababu ya verse 25. Watch ye therefore, for you know neither the day nor the hour when the Son of Man comes. Wakajitayarisha na kuweka vibuyu za mafuta. Haleluya. Wakajitayarisha kwa sababu hawakuwa wanajua atakuja namna gani na atakuja saa ngapi. May God help you to tarry and to wait every day, because we don't know the time and we don't know the hour. Bwana asifiwe. Na hata katika ile baraka ambayo unaomba, haleluya, zidi kugojea ukiwa na utakatifu na ukiwa mwenye kujitayarisha, kwa maana haujui saa ile ambayo utabarikiwa. Usikufe moyo, kwa maana hawa walikufa moyo na hawakuwa wameona bali, hawakuwa wanajua kubeba kibuyu cha mafuta. It can save you. May God touch your life. Mungu aguze maisha yako. You be able to wait and to persist in the mighty name of Jesus Christ. Kwa maana wale ambao wanagojea, heri wale ambao wanagojea, kwa maana hao ndio watafaidika. Otherwise sisi zote tumejitayarisha na sisi zote ni biharusi wa Bwana Kondoo, lakini sio wote wataingia. Bwana asifiwe. Na walipoenda wakijaribu kurudi, wakaambiwa hakuna nafasi. Let me tell you, wakati wowote watu wanadhani they can walk away na waende wajitayarishe na warudi, wanakuta nafasi imechukuliwa. Kwa maana yule ambaye anatuoa hataki mtu anatoka nje wakati ameingia. Salvation yako ama wokovu wako, hakikisha, hallelujah, you are wise enough, ubebe kila kitu so that God can use you in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kuwa anointed. Hii ni njia moja ya kupokea Roho Mtakatifu, na hiyo njia Ni kuwa safi, to be pure, na number 2 ni to tarry na extra mile, to have wisdom na kukosa kushiriki dhambi za watu wengine na kuwa ever ready. That is the way God can lift you and God can anoint you in the mighty name of Jesus Christ. Hii hadithi ilikuwa inatufunza ni kwa nini wao waliolewa, ni kwa sababu walikaa na mafuta extra in the mighty name of Jesus Christ. So let us go the extra mile. Hebu twende mbele na tumwambie Roho Mtakatifu, we want the extra in the mighty name of Jesus Christ. Tumechoka kukaa mahali moja, we want to go the extra mile. Inamisha uso wako, mwambie Bwana ni asante kwa maana amekuokoa in the mighty name of Jesus Christ. Rima mama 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 rindolo leberebere karaba baskalarara. Wote walikuwa wamealikwa kwenye harusi kama vile tumealikwa sisi wote. Tuko na mwaliko mzuri, tuko na mwaliko mtakatifu. Rodo lo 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 zina la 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 la.
Thank you, Jesus.
Tuko na mwaliko mtakatifu, sisi wote tumealikwa na tumevaa nguo ya wokovu, lakini anangojea remelebelebelebe rimarababababa.
Jesus. Help me to be pure, O Lord. Jesus, for the wisdom that you are giving me, my Father.
Mwambie akusaidie kuwa msafi.
I want to have wisdom, O Lord,
Without holiness you cannot see God. Without holiness you cannot see God.
Give me wisdom, Almighty. I want to be pure.
Blessed are pure in heart, for they will see God.
I want to be pure, Jesus.
Heri ni wenye moyo msafi, mwambie akusafishe.
I want to be pure, Lord. Talk Lord.
Korodolololo kina mara mama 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 remelebelelele rimarabababaska rimerebebolobodo rimarababaska lanaya.
I want to be pure, Jesus. Your wisdom, Almighty Lord, I want to know God. I want to know you, myself.
Mwambie akupatie hekima.
I want to have a personal relationship with you, Jesus.
Wo ramashinda laba, hekima ambayo inatoka mbinguni, sio earthly wisdom, the wisdom of the Holy Spirit, hekima ya Roho Mtakatifu.
Give me your wisdom, O Lord. Wisdom that comes from heaven, Almighty. Shower me with your wisdom, Jesus.
Rimarababababa remelebelelele kurama maskaledo zinolololololo birama maskalananara remerebe bolodolo zinolololololo kurama maskalano zemelebelebelebe karamamama maskaladado rimarababababa.
Shower me with your wisdom already. Shower me with your wisdom, Holy Spirit of God. I want to pray that the Lord Jesus. Oh, Jesus, I want to know by myself, Jesus. To have a personal relationship with you, Jesus.
Help me to be wise. Wisdom that comes from above. Omba hekima ambayo inatoka mbinguni, hekima ambayo inatoka mbinguni, hekima ambayo inatoka mbinguni.
To have a personal relationship with you, Lord. Oboro
Not the other wisdom, not sensual wisdom, but the wisdom that comes from above, which is pure.
Jesu.
Rimarama mama mama remelebelebelebe. Mwambie akusaidie kwenda extra mile, kufanya zaidi.
Personal relationship with you, Jesus. I want to go an extra mile.
Rimarabababa remerebeberedeska.
I want the extra, Jesus.
Mwambie akusaidie kugojea baraka yako, kugojea neema yako, kugojea mlango wako ufunguliwe.
I'm tired of one place to God. I want to go an extra mile my service to you, Jesus. And I able to wait without getting tired.
Anakuja kutubariki. Rama mama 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 rimorolololoza rikaramarabababa remerebelebelebelebe rama mama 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 rimorobolobolobo.
Give me the patience that I need so that I will be able to wait for my season, Jesus. I don't want to show in the same environment.
Tusaidie kugojea. Help me to tarry, O Lord. Help me to tarry, O Lord. Help me to tarry, O Lord. Rimo mama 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 rima rabababaskala remerebe boskolobobo.
Give it to me, Jesus. Ready to wait for you, Jesus.
Help me to be ready. Mwambie akusaidie kujitayarisha, kuwa tayari.
Ready to wait for you, Lord. Ready to my ears open, my heart open, Jesus.
Watch ye therefore, for you don't know the hour, you don't know the day that he will bless you.
I want to be ready, Jesus.
You don't know the day.
I want to be ready, to be prayerful, Lord God.
Hujui siku ile atakubariki, hujui siku ile atakuinua. We don't know the way, we don't know the day.
Jesus, teach me how God.
Rima mama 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 rondo lo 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 rima raba baba mama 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 rombo lo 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 ziniliririririri bakara mama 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 rino lo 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 skalanana.
Jesus. Oh, Jesus.
Mwambie utamngojea. Rima raba baba baskala.
I want to wait for you, Jesus.
Mwambie utamngojea. You tarry and wait for Jesus. You tarry for him.
I want to wait for you, Jesus.
Rokananana. Atakuja saa zake. He will come at his time. Lord help us. Lord help us. Help us, O Lord. Help us, O Lord.
Help me to wait for you, to go an extra mile, Jesus.
Help us, O Lord. Tunaitisha Roho Mtakatifu akatusaidie kugojea, akatusaidie kugojea.
And to share the sake of others, O Lord. Help me to be watchful, O God.
Ambia Roho Mtakatifu akusaidie kugojea.
Help me to be watchful
Remeshanda la baba ribarababa patience, kusubiri na kugojea, kutokuwa na haraka, usiondoke.
Holy Spirit of God, teach me how to be patient, O Lord. Teach me how to wait upon you without getting tired, Jesus.
Mwambie Roho Mtakatifu akupatie uvumilivu.
Without getting tired, O Lord. Fill me with your wisdom, O Lord.
Rima mama mama, hata kama uko kwenye shida uwe na uvumilivu.
Fill me with your wisdom, Almighty, to be pure, my heart, Jesus.
Hata kama uko kwenye dhiki Uwe na uvumilivu. Remelelelelele karamamamamaskaladaya rimoroboloborobobo rikaramamamaskaladaya zenelelele skalanayo bila mama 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 rondolololololololo baramamamamamama. Oh, I am no other God but you. I have no other
God but you.
You have done, Lord.
You have done what no man
has done. You will do, Lord.
You will do what no man can do.
I have no other.
I have no other God but you.
I have no other God.
I have no other God but you.
You have done, Jesus.
You have done what no man has done.
You will do, Lord.
You will do what no man can do.
You have done.
You have done what no man has done.
You will do, Lord.
You will do what no man can do.
I am no other.
I have no other God like you.
I have no other God.
I have no other God like you.
You have done, Jesus.
You have done what no man has done.
You will do, Jesus.
You will do what no man can do.
Oh, I am no other.
I have no other God but you.
Baba. I have no other.
I have no other God but you.
You have done, Lord.
You have done what no man has done.
You will do, Lord.
You will do what no man can do.
Oh, you have done it, Lord.
You have done what no man has done.
You will do it, Lord.
You will do what no man can do.
We thank you, our Father and our Lord.
Yes, Jesus.
Tusaidie kuwa tayari kila wakati.
Yes.
Tusaidie kukungojea tukiwa na utakatifu.
Yes, Lord.
Tusaidie kuwa tayari kila wakati.
Yes, Jesus.
Tusaidie kuondokea dhambi za watu wengine.
Oh, yes, Lord.
Tusaidie kubeba mafuta na kuenda extra mile.
Yes, Father.
Tusaidie kukungojea Baba yetu.
Yes, Lord.
Help us to tarry every night.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
Help us to tarry, our Lord.
Yes, Lord.
Raba shikanta barabasa tekarada. Sinzala barabaska makanta la baribe. Safari inaweza kuwa kubwa. Inaweza kutana na mambo mengi. Lakini the Holy Spirit anakuencourage siku ya leo.
Yes.
Kae pale na ukwamilie pale. Usitupe uvumilivu na usitupe utakatifu.
Yes.
He's waiting for you, anakugojea.
Yes.
Yeye ni mwaminifu.
Yes, Jesus.
Yes, Lord, we thank you.
Worship you.
Bless you, our Father.
We worship.
Rimashanta barabala kantala baraba. Zindele berebes kalanas kaladado. Rambambas kaladas kaleberedere. Zondolo baramama makaradas kala. Zintolo berebele baramas kaledeo. Unaweza ona kama safari hakuna watu wengine. Ni kama unatembea peke yako. Lakini safari sio ya watu. Tumeitwa tutembee kila mtu na utakatifu wake.
Oh yes.
So leo Roho Mtakatifu anakuhimiza usiangalie wale wengine.
Yes.
Safari ni yako.
Oh yes.
Hata ukiangalia nyuma uone hakuna mtu. Na uone kwa side hakuna mtu. Amekuita wewe mwenyewe.
Yes.
Na hiyo ndio njia. Hiyo ndio njia. Hiyo ndio njia. Hiyo unaona hakuna watu. That's the way. Walk in it.
Yes.
Walk in it every day.
Yes, Lord.
Walk in it every morning. Tembea katika hiyo njia. Hata kama haina watu.
Yes.
Ni kwa sababu ni njia ya Mungu, ndiposa haina watu. Yes, Lord, we worship you.
Honor you, Lord.
Rambambara maskaradea labush.
Honor you, Jesus.
Zakarababababskaranaya.
We worship you.
Zindolololoskaranaya. Rabush makaranaskalebe. Zindula barababababskaranaya. Zintolo berebele balamaska. Rima makanta leberebe. Yes, Lord, we bless you.
Worship.
Saa zingine atakubeba. Saa zingine atakuachilia utembee.
Yes.
Na hata ukichoka atakugojea mahali umeketi. He's such a loving God. Yeye ni mwaminifu sana.
Yes, Jesus.
Hata ukichoka ukae chini atakugojea.
Yes, Jesus.
Lakini kuna kitu hataruhusu.
Jesus.
Yeye hataruhusu safari uende peke yako. So be faithful na uzidi kutembea.
Yes.
Because he's a faithful God.
Yes.
Shanda barabara baba. Rimama karadas kelideo. Zuntolo baraba. We worship you, our Father and our Lord. Usisimame na usikatize safari kwa sababu nyingine yoyote. Mambo hiyo yote unakutana nayo, utajiri ambao unakutana nao, usikatize safari kwa sababu ya baraka. Kule mbele kuna baraka mingi.
Yes.
Na kuna mambo mengi amekuachia.
Yes.
Don't stop at the first point.
Oh, yes.
Mahali umebarikiwa usisimame hapo.
Yes, Lord.
Na mahali umepata breakthrough usisimame pale.
Oh, yes.
Kule mbele kuna baraka mingi. Usikwazwe na baraka ya kwanza ama ya pili. Continue walking. There are many more along the way. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna mingine mingi. Usikwame hapo kwa ya kwanza. Usikwame hapo kwa mara ya kwanza. Where you experience your blessing, don't stop there. Continue walking. Persist. Rima rababababa. Reme rebe rebe. Mwambie akusaidie. Mwambie akusaidie.
Jesus.
Kutembea mpaka mwisho. Oh karama. Rima rabababa. We will not stop at anything.
To keep on walking, to keep on walking, not to get down, not to give up, not to lose hope, not to surrender to the enemy, but to worship you, to keep on going, to keep on going, to keep on going, to keep on going, to keep on going.
Rima rabababa. Zindololoska la mama. Ribolobolobo. Kuntulu barama. Zekekekeke. Rima rabababa. Rebelebele. Ribobolo maskalebe.
For your promise never to leave me.
Zindolo barababa. Riko rebelebe.
Your promise never to let me walk alone.
Rikiri barama. Zondo.
Oh, I will not get
Ramama maskalaba. Riboroborobo.
I will not give up.
Zuko ramama maska.
I will not stop, but I will keep walking.
Rebelebelebeza. Ziko reberebe.
For you, Lord, with me.
Zindililiska. Karama masko.
Jesus, you are walking with me.
Tusaidie kutembea.
For you, Lord, are you walking with me?
Tumemaliza hii safari. Yoko koko koko.
For you, Lord, are walking with me.
Rimarabababa. Remerebe bosko.
Oh, Jesus.
Zamarabababa. Rimaramamamamamama. Kontala mi mama. Ribarababababaska.
Yes, Lord.
Zeneleleleskalano.
Jesus.
Rombomborobo. Help me to persist. Help me to wait. Help me to go on. Kundari barababa.
Jesus.
Lebelebelebe. Karama mama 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 mama. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God, you are God.
From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself.
Oh, you are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
Nasema ni asante kwa vile umetunenea siku ya leo.
Yes, Lord.
Asante kwa maneno ya nabii ambayo umenena siku ya leo.
Oh, yes.
Let those words be activated in the lives of your people.
Oh, yes.
Let those words carry power in their lives.
Yes, Lord.
Maneno hiyo ikabadilisha maisha yetu.
Oh, yes.
We believe in you, our Father and our God.
Yes, Lord.
Tusaidie kuwa the wise, Bwana wetu.
Oh, yes.
Tusaidie kuwa wale wanawali ambao ni wenye hekima.
Yes.
Na tutakugojea mpaka wakati utakuja.
Yes.
Nasema ni asante kwa neno lako la siku ya leo.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba utatembee nasi.
Yes.
Kwa maana hakuna kama wewe.
Yes.
Nyosha mkono wako. Baba, nabariki watu wako wakiondoka.
Yes, Lord.
They are covered by the blood of Jesus.
Yes.
They are protected by the precious blood.
Oh, yes.
The enemy has no power.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes.
I speak the blood of Jesus over their lives.
Oh, yes.
I rebuke premature death.
Yes.
I rebuke sudden sickness.
Oh, yes.
Let them go and enjoy favor.
Yes.
Let them go and enjoy breakthrough.
Yes.
In Jesus' mighty name we pray and believe.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka ya siku ya leo.
Yes.
Unapotutolea, tunaomba utubariki mara 100 na mara 60 na mara 30.
Yes. Yes.
Kwa maana hakuna Mungu kama wewe.
Yes.
Katika jina la Yesu Baba tumeamini.
Amen.
Surely and mercy,
goodness signs and wonders and miracles
shall follow us
all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord
forever. Amen. Peace. Mbarikiwe. We meet on Sunday and correction day. God bless you.